Mheshimiwa, ndugu zangu wana Monduli, sisi Monduli sio siri, tuna changamoto kubwa sana ya maji. Bwawa hili la Nanja ni la kihistoria. Bwawa hili naamini kwa Monduli ndio bwawa kubwa kuliko yote, lakini nahisi hata kwa mkoa wa Arusha ni bwawa kubwa sana. Ni bwawa kubwa ambalo wananchi wetu wanalitegemea. Nikisema wanalitegemea, Mheshimiwa Waziri, hili ni eneo ambalo tangu uhuru halijawahi kuona maji ya bomba. Maji haya yakikauka, maana yake watu hawana maji ya kunywa, hawana maji ya kupikia, achia mbali ya kunyweshea mifugo. Ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hatari ya bwawa hili kupasuka ni hatari ya maisha ya wananchi wetu. Nilikuwa Dodoma siku ya Jumanne, jana Jumatano nikapata tena video nyingi sana, lakini wakati huo tayari Mheshimiwa Aweso nimeshamwambia, lakini alikuwa kwenye shughuli za mwenge kule jimboni kwake Pangani. Mheshimiwa Waziri Mkuu jana akiniambia, naomba utulie, uwe na amani, serikali inashughulikia. Nilipigiwa simu jana usiku na waziri wa mifugo Mheshimiwa Abdallah Ulega kuhusu jambo hili. Baada ya simu yake tu saa 4 usiku akanipigia Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso akiniambia, nimesikia changamoto, tusipige longolongo, kesho tuingie bungeni tuwashe gari tuende zetu nao. Mheshimiwa Aweso hajaingia bungeni, ametoka kwenye mbio za mwenge Pangani, amefika leo asubuhi, na saa hizi tumewasha gari tumekuja Nanja. Wana Nanja, kwa kweli sina namna ya jinsi ya kumshukuru Mheshimiwa Waziri wetu. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa muda wako, tunashukuru mainjinia wako wote na timu yako ambao imekuwa hapa karibu wiki nzima. Kwa kweli sitaki kuwa maneno mengi, unaweza kuona hali ya hewa ilivyo, lakini wananchi wote hawa wamekuja sio kusikia porojo tena, wamekuja kwa sababu wana wasiwasi na hatima yao ya maji, wana wasiwasi na hatima uhai wao wa maisha yao. Hatima hiyo wananchi hawa wanataka kusikia kauli ya serikali.
Ndugu zangu, tumekuja hapa Nanja, mimi sina maneno mengi sana. Nimekuja nimejionea, wanasema anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wenu Fred Lowassa. Mimi jana tulikuwa na mwenge wa uhuru katika jimbo langu. Sasa usiku nimepata taarifa na asubuhi nikawa natakiwa niingie bungeni. Nimefika kasema hili jambo limetokea, lazima tufike. Kamuomba mheshimiwa mbunge wenu na nikatoa taarifa kwa mheshimiwa waziri mkuu, akanambia nenda mbio, na kwa bahati mheshimiwa rais, naomba nitoe salamu zake, akasema nendeni mkaokoe maisha ya wanananja, msiangalie gharama. Na katibu mkuu nadhani ninavyozungumza ananisikia. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu, hatujaajiri wababaishaji. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu ambao wanalipwa mishahara na serikali, watumie taaluma yao kuwasaidia wanananja. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayoyatoa, katibu mkuu, Wizara ya Maji na wataalamu wengi wa mabwawa, hivi ninavyozungumza na yeye mwenyewe, kesho asubuhi tukutane hapa, watupe utaalamu namna gani tunakwenda kuliziba hili bwawa ili maji haya yasipotee. Bwawa la Nanja ndiyo chanzo kikuu cha wanananja. Bwawa la Nanja ndiyo chanzo cha maji kikuu kwa kata zaidi ya 7, linategemea haya maji. Tunazungumza maji ni uhai. Maji haya yakipotea, maanake tunapoteza maisha ya watu wetu. Kwa hiyo jambo la kwanza tufanye shughuli ya dharura. Mawe yapo, vifaa vipo, na sisi Wizara ya Maji tutatoa fedha, lazima tukafanye kazi.
Waombe sana wananchi na viongozi, Mheshimiwa DC upo. Sisi tunachotaka ni ushirikiano tu. Hii ni kazi ya pamoja, lazima twende tukaifanye kwa pamoja. Jambo la pili, baada ya kufanya kuzuia haya maji, hili bwawa ni la muda mrefu sana, ni tangu miaka ya 70. Lazima Wizara ya Maji ifanyie ukarabati hili bwawa. Nimefika pale nimeona spillway, ile utoro wa maji. Kwa hali ya sasa sidhani kama unatakiwa iwe vile. Wataalamu, mimi sidhani na naendelea kuamini science inaweza kufanya maajabu kabisa. Naomba twende tukatumie taaluma zetu kwenda kulikarabati hili bwawa ili wanananja wawe na uhakika na uendelevu wa upatikanaji wa maji juu ya chanzo hichi cha bwawa hili la Nanja. Kwa hiyo jambo la kwanza tutafanya dharura hii. Lakini la pili, lazima tutafute fedha kwa haraka. Lazima tuende tukalikarabati hili bwawa. Haraka na udharura ambao tumeufanya Lepruko, sasa uhamie hapa Nanja.
Kilio hichi nina uhakika imefika kwa masikio ya viongozi wetu kwa sababu ya kelele zenu pia. Hongereni sana. Ninafahamu hujaambiwa tu wewe ulioko hapa, wewe umetoaje hizi taarifa, lakini nina uhakika wote mmepiga kelele, mmesikika, na ndio maana hata mbunge wenu pia amekuja, na ndio maana alisema mwenyewe kwamba mzee Lami ndio aliyemwambia. Hebu mpigieni pia mwenyekiti wa kata makofi sana. Ninachowaomba siku zote, umoja wetu na mshikamano wetu utatufikisha mbali sana. Na niwapongeze kwa kuto kumpass by, kumwacha mbunge aliyoko madarakani. Sasa ameona matunda yake. Mheshimiwa, tunakupongeza sana sana kwa kazi hii, kuhakikisha kwamba kwa taarifa ulipopokea kwa wananchi na wanachama wazuri sana wa Chama cha Mapinduzi ambayo huwa kwa kawaida hawakosei, ulipopata tu hizo taarifa ulizipeleka kwa haraka sana, na pamoja na wale wengine wote walioungana na wewe, nasema Mungu awabariki sana.
Kila mmoja anasema nikimpigia Aweso simu ni mwepesi wa kupokea simu. Lakini Mheshimiwa Waziri, nataka upeleke salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuwa umefika Nanja, umeona nyuso za wanananja, umeona nyuso za wanamonduli. Sisi tulikuwa kwenye ziara ya kamati ya fedha, tulipoambiwa unakuja, nikaahirisha ziara, nikasema tukusubiri hapa ili tujumuike pamoja kulia na wanananja. Umemaliza kazi yako na tunajua hauna uongo, hauna historia hiyo. Ulisema Lepruko, tumetoka kuangalia, tumekupongeza pale Mheshimiwa Waziri, tumekwenda kuangalia bwawa lile. Na hapa nataka umfikishie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano salamu zetu kama wanamonduli ya kuwa 25 sisi tumeshaamua ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Waziri, taarifa niliyoipata kuhusiana na jinsi ya utayari wako kuwahudumia Watanzania imejionyesha leo pale ambapo umetembea usiku kucha kwenda Dodoma. Ulipofika pale baada ya taarifa Mheshimiwa mbunge, ukaja moja kwa moja kwenye tukio hili ambalo wananchi hii siku ya tatu wengine hawalali. Na kwa historia tu ni siku mbili tu, tuseme siku moja na nusu ndio maji yamekula hivi. Wiki karibu siku tatu nyuma, maafisa wako mimi niliwaagiza walikuwa wanalala hapa katika kuhakikisha kwamba wana monitor hili tuta linavyokwenda. Kuna siku nimepata taarifa kwa baadhi ya viongozi hapa saa 4 usiku, sijui aliyenipigia simu ni nani, lakini alinipigia simu saa 4 usiku na mimi sikulala. Nikampigia OCD, nikamwambia OCD weka watu pale barabarani, kwa sababu taarifa ilikuwa kwamba hapa pakibomoka tunaweza tukapoteza magari mengi yanayopita kule.
Tulikuwa na kilio hapa na tumekuwa tukikesha tusijue cha kufanya, lakini leo maneno yako yameleta tiba kwenye mioyo yetu. Alikuja Engineer Clemens, nikaenda naye Lepruko kule ambako unakujua na chakula kiko jikoni Lepruko, unasubiriwa kushukuriwa kwa kazi ambayo umekuja kuifanya Lepruko kule. Wanakusubiri na wanapika kwa sababu umewafanyia maajabu.